Hebu tupate wasaa mimi na wewe tujiulize kuhusiana na hichi kisa kilichomkuta mzee Thomas Ayo mwenye umri wa miaka 67 wa jijini Arusha, katika kijiji cha Rulei kata ya Kiutu hapo Arusha. Mzee Thomas Ayo mwenye umri wa miaka 67 alifariki dunia mara baada ya kutapeliwa kiasi cha shilingi 400,000 na wazee wa tuma kwa hii namba. Matapeli wale wa kimitandao, wale wazee watuma kwa hii namba sijui nini na nini, ile kodi ya nyumba unaweza ukanilipa kupitia nambari ya simu, wanakuwekea na namba pale. Yaani jinsi ambavyo huwa wanasuka meseji zao, ukisoma na usipokuwa makini, ni rahisi sana kuingia mkenge. Sasa hichi kisa kilitokea huko jijini Arusha siku tatu zilizopita na kikapelekea kifo cha huyu mzee mwenye umri wa miaka 67. Kwa kawaida kama ni mwajiriwa wa serikali, ukifikisha umri wa miaka 60 unashauriwa kustaafu. Kwa hiyo kwa umri wa miaka 67 ni mzee ambaye tayari kama alikuwa ni mtumishi wa serikali basi alikuwa ameshastaafu na anaendelea na majukumu ya kawaida ya kila siku nyumbani, kuhakikisha kwamba watoto na wajukuu na ukoo ambao wameutengeneza unakuwa sawa. Sasa wajukuu, watoto pamoja na ukoo wa mzee Thomas Ayo wapo katika majonzi kutokana na kifo kilichopelekewa na wazee watuma kwa hii namba. Yaani hao watu watuma kwa hii namba hao ndio wamepelekea kifo cha huyu mzee. Na hii habari imekuwa kubwa sana kwa siku mbili hizi kutokana na kisa chenyewe, lakini na tatizo ambalo limesababishwa na hicho kisa. Unaambiwa kwa simulizi ambayo ilisimuliwa na mtoto wake wa mwisho, na mzee huyu ameacha watoto wanne. Mtoto wake wa mwisho anaitwa Sharon Thomas Ayo. Yeye alisema kwamba mzee aliamka asubuhi na kumwaga kwamba anakwenda madukani kwa ajili ya kurejesha hela ambayo alitumiwa ambayo sio ya kwake. Ndio hao wazee watuma kwa hii namba tayari walikuwa wameshafanya yao. Wamemtumia mzee message ya kitapeli na wakampigia na simu kwamba bana, hiyo hela hivi na hivi. Si unajua tena umri na busara za mzee wa watu, akawa amejua kweli ametumiwa pesa za watu. Sasa kumbe ndo vile tena ilikuwa ni message ya kitapeli. Baadaye mtoto alikuja kupata taarifa kwamba baba yake ameanguka kwa wakala. Kumbe ndo mzee tayari alikuwa ameshaaga dunia. Lengo la kukupa simulizi hii ni mimi na wewe sasa mtazamaji wa VOT Media tujadili kwa pamoja. Pengine nini kifanyike ili kutokomeza visa vya namna hii. Visa vya namna hii kwa Tanzania vilikuwa ni vingi sana, na katika simulizi hii unaambiwa mzee alikuwa na tatizo la sukari pamoja na pressure. Kwa hiyo mara baada ya kugundua kwamba ametapeliwa ilikuwa ni kitendo cha haraka sana yeye kupandisha pressure na kuanguka chini kwa kupelekea umauti wake. Na yani kwa kisa kama hiki tujiulize pia, huenda huwa inawakuta watu kama wa aina hii ya mzee Thomas wangapi kwa Tanzania yetu, mithili ya kwamba kuacha dhoruba na kuacha tu majonzi katika familia kama hivi mzee Thomas. Hivi lawama iende kwa nani? Mbali na hao ambao wanatengeneza hizi message za kitapeli, mamlaka husika, wamiliki wa mitandao ya simu, mitandao mbalimbali ambao tunanunua vocha zao, tunajiunga vifurushi vyao, yani wanaingiza pesa kupitia sisi, wao wanachukua hatua gani? Mimi na wewe tujiulize pia. Lakini pia mamlaka husika zingine pia, nini kifanyike ili waweze kutokomeza kitu kama hichi? Wewe una mawazo gani? Tuone comment yako hapo chini, mtazamaji wa VOT Media. Hiki ni kisa ambacho kilitokea huko jijini Arusha, lakini pengine kesho na kesho kutwa kinaweza kikatokea katika mazingira yako wewe ambayo unaishi, na kukuacha katika majonzi kama ilivyotokea huko katika kijiji cha Rulei, kata ya Kiutu jijini Arusha. Mimi ni Mausha Prasta, kwa heri.